Wangu.
Naam brother.
Kwanza kabisa nashukuru mdogo wangu umenielewa. Umenisamehe mdogo wangu kama kaka yako. Najua unajiuliza kwa nini nimekuleta hapa.
Hilo ni swali ambalo nilikuwa natamani nikuulize wakati tunakaa tu hapa. Unajua ulinipeleka kule ambako umenilipia chumba. Chumba ni kizuri, nimekipenda, nimefurahia. Lakini pia tumetoka pale umeniambia tena kuna sehemu twende ambapo ni hapa tumekuja. Lakini tunafika hapa tunakaa sielewi.
Mdogo wangu, yule tunayemwita shemeji pale nyumbani sio yule, sio shemeji, yule mwana mwenzangu.
Brother, mimi hapo kuna kitu sijaelewa. Yaani unasema yaani Bange ni mwanaume mwenzako?
Yule namba ulijui. Maana ni ngumu kuelewa, lakini yule Bange yule sio shemeji yangu yule. Yule mwanaume mwenzangu. Kwa hiyo yule mwanamke anamiliki wanaume wawili ndani ya nyumba moja.
Haiwezi kuwa hivyo.
Ni kweli kitu ambacho kwa kijui mdogo wangu, mimi nadhani nimefunga kamera. Na uchafu wote ambao umefanyika mle ndani jana nilikuwa napitia. Na hilo najua hilo wewe mwenyewe ulikuwa ulijui. Hata wenyewe hawajui shida mpaka sasa. Lakini naumiza. Yaani achana tu kwa shemeji yangu. Wana mpango kuniua.
Kukuua tena? Sasa kwa nini wakuue? Yule pale mimi najua ninavyojua, yule pale mimi najua yule ni mke wako. Ni shemeji yangu. Sasa kwa nini wakuue?
Mdogo wangu, wamefanikiwa kukata matawi. Sasa wanafuata shina yenyewe. Lakini kwa hili hawataweza. Kwa sababu nishawajua wote.
Hapo blaza kuna kitu hapo napata. Yaani kuna picha naipata. Walifanya kila mbinu ili kunitoa mimi ili waweze kuwa huru na mambo yao, si ndio? Kweli nimeamini binadamu wana roho mbaya sana. Yule mwanamke umemfanyia kila kitu. Wazazi wake umewajengea nyumba. Kila kitu anachotaka anakipata. Shemeji yetu mwenyewe alikuwa anapewa kila kitu. Bado tena leo anataka na ile nyumba ambayo anaishi, anataka mimi ameshaniondoa na wewe anataka akuue. Kweli? Ah. Kwanza blaza, pole sana kwa haya ambayo yamekukuta au yametukuta kwa ujumla, kwa sababu sisi ni familia.
Kitu pekee ambacho mpaka sasa nakifikiria, ile nyumba nitaenda kuiuza. Na nadhani itakuwa ndio njia sahihi, kwa sababu sio kwamba naiuza machini mwao itakuwa ile nyumba imeuzwa, lakini kuna mtu nitamkabidhi mshikaji wangu. Japo nilikuwa nafikiria kwa ile nyumba nikimuuzia mjomba Sadiki, najua wenyewe hawamjui, itakuwa njia sahihi sana, lakini naumiza sana.
Blaza, kuna kitu hapo kiko sawa, unajua. Wewe huwezi ukasema eti watu wanafanya uchafu kwenye nyumba yako. Wamemfukuza mdogo wako wa damu. Alafu pia wamepanga kukuua wewe mmiliki wa nyumba ile ili wao wamiliki. Alafu leo eti uniambie eti unatumia dalali eti kuweza kuwaondoa, ionekane nyumba imeuzwa afu wao wapewe notice afu waondolewe. Blaza, hii haiko sawa blaza. Ile ni nyumba yako halali na wewe ndio mmiliki halali wa ile nyumba. Una hati miliki ya ile nyumba. Kwa nini leo wewe uanze kuondoka, uanze kutangatanga, hujui unakaa wapi, unaanza kutengeneza mbinu eti kwa ajili ya kumiliki mali yako mwenyewe ambayo tayari ushaimiliki? Mimi nilikuwa nafikiria jambo moja. Labda kama itakupendeza, wale ilikuwa inatakiwa tutumie nguvu ya serikali. Either tuchukue polisi tuwapeleke pale, watuondolee wale watu kwa nguvu. Hatutaki kuzunguka blaza, hutaki kuwa mnyonge kwenye mali yako blaza, ile ni mali yako. Hutaki kudhalilika. Kwa nini sasa watu na blaza? Fikiria mara mbili blaza, hilo haliko sawa.
Ni kweli mdogo wangu unachokisema. Unajua siku zote kuna sehemu nyingine kwa kutumia akili sana, usitumie nguvu sana. Si tukapoteza, manake ile ni kama vita, huwezi kujua adui yako kaandaa silaha gani ya kumalizia wewe. Nifikirie ile nyumba chukua mshikaji wangu, tunauziana, tunaandikishiana kama nimemuuzia, lakini mwisho wa siku nakuwa naimiliki mimi.
Hapo kama nimeanza kukuelewa. Ni kwamba Manake ile nyumba ionekane kama imeuzwa, alafu wao manake watapewa notice kwamba bwana hii nyumba imeuzwa, mwenye nyumba yake ameuza. Kwa hiyo manake kinachofuata hapa kwamba nyinyi ndio muondoke, labda pengine kama ni mwezi mmoja au wiki mbili au wiki moja waondoke. Alafu nyumba itabakia kwenye himaya yetu, si ndio?
Kwa sababu wale watu kama yaani wameweza kutudanganya na wamekaa na sisi muda mrefu hivi. Alafu hichi kitu kilikuwa kinaniuma kila siku. Fikiria kipindi kile wakati nakwambia uje tukae hapa nyumbani. Kwa sababu na yeye alirukia tu akasema na mimi na mdogo wangu anatoka chuo. Naomba aje kae hapa nyumbani. Lakini walikuwa na mipango yao. Kumbe sio mdogo wake tena.
Ah, yule mwanamke ni nyoka sana.
Kweli wanasema kwa yaone kweli nimeyaona.
Sasa brother, mimi nafikiri ili swala tungeweza mara moja kwa sababu kuna yule dalali mmoja mimi namfahamu anahusika na hayo mambo, angeweza kutusaidia kwenye hii kitu. Tungefanya hili zoezi kwa haraka ili tuweze kuokoa na wale waweze kutoka pale.
Yaani
Wewe huwezi kwenda, wewe brother, usio kwenda kukaa kwenye nyumba ya wapangaji wakati una nyumba yako nzuri kabisa vile. Huwezi kwenda kukaa nyumba ya wapangaji kule, uende kukaa ubanze kubanana, uanze kugombana na wapangaji kwa nini?
lakini ni nyuma yangu.
Sawa, lakini kule kwani uende ukae na wapangaji hivyo kwanza unawanyima uhuru. Wewe ndio urudi kwenye nyumba yako. Kwa hiyo wale tuwatoe kwa haraka alafu mambo mengine yaendelee. Wale sio watu wazuri kabisa brother.
Unajua mdogo wangu nimekuleta hapa. Kuna kila aina ya starehe unaijua wewe.
Kiukweli bro, mazingira ni mazuri. Tena sio kidogo, ni mazuri sana. Ila kuna kitu kina miss.
Kitu gani hicho dogo? Sema briefly.
Unajua mazingira hayawezi kuwa mazuri hivi alafu tukawa wenyewe kama hivi. Kuna kitu kimoja naomba nikukumbushe brother. Wewe una stress na mimi na stress. Nani anamfariji mwenzie? Eh?
Ni sahihi mdogo wangu. Lakini kuna yule shemeji yetu bwana, siku mwisho tumechana pale stand, ungempigia simu angekuja.
Unajua brother, kuna kitu hapo niko sawa. Yule ni wife material bro. Huwezi kumleta sehemu kama hizi za anasa. Yule ni mwanamke ambaye anatakiwa akae nyumbani. Yule ni ua. Ni pambo la nyumba naanza kuleta huku tena nani watu waanze kuangalia angalia pambo langu. Ah, hiyo brother iko sawa hiyo.
Basi mdogo wangu umefika mbali. Hayo mambo yote nilikuwa najua, ndio maana nimekuleta hapa, ndio maana nikwambia kuna kila aina ya starehe unayoipenda wewe.
Basi sawa. Basi sawa kuna
Na kupitia haya nakwambia ni wewe fanya chochote. Fanya chochote unachokijua wewe, hela ipo. Usione huruma, sawa?
leo nataka unipe hela kabisa cash. Napofanya starehe zangu sio niko na mwanamke wangu hapo tena naanza si mara bro unajua tulikuwa tunatamani kama tungepata kawaini na nini. Haya bro.
Oh, baby.
Niambie mpenzi wangu.
Hey, baby.
Niambie.
Nimekumisi.
Kweli.
Mm.
Ila umechelewa sana kuja. Ulikuwa unafanya nini jana?
Niandaa bwana, useme. Mbona umeniita ghafla?
Hivi mimi nilikuwa nimekaa huko nikaona nimeboreka. Nikaona tu nikute mpenzi wangu.
Ungeniambia mapema basi.
Baby, lakini ilikuwa ni surprise.
Mm. Kwa kweli bwana.
Nimekukwaza.
Ama nimefurahi hata hivyo ulivyoniita.
Kweli.
Yeah.
Ah, angalia kule baby. Unaona nini?
Mm.
Ni kingine?
Mtumbwi. Zari ya Mlima Kilimanjaro.
Sasa sikia. Unajua ni jinsi gani nakupenda. Nimekuleta hapa nataka tufurahie pamoja.
Kweli.
Ya, kwa hiyo hem tuende nikakuonyeshe baadhi ya vitu. Alafu utaniambia unataka nini. Nipo hapa kwa ajili yako.
Sawa.
Kweli?
Mm.
Thanks baby. Ah, tangulia twende.
Mbona haraka? Mimi nilikotoka huko nilikuwa najipitia tu.
Ukiniambia unakuja hapa tutakuwa pamoja.
Sabrina?
Sasa uliniambia unasafiri wewe.
Bwana, mimi nimekumiss.
Ila kiukweli kwa siku ya leo ilikuwa ni lazima nikute.